Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shalom kanisa la Bwana. Tunashukuru Mungu kwa kutupea hiki kibali siku ya leo. Pia nashukuru baraza la wazee na baba yetu wa kiroho Pastor Paul kwa kuweza kunipea nafasi ya kusimama tena mbele yenu. Asante baba. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nawazia sote tunajua temu yetu ambayo tuko na tembelea siku ya leo ama katika miezi 6 inaitwa wokovu. Na tumeshafanya siku nyingi sana tukisikiza hii theme. Nawazia leo ni tariki 16. Tulianza toka dimanche ya kwanza ya mwaka huu. Na tumeshafanya safari ndefu. Tukikuja Sunday tunasikia, Wednesday tunasikia. Na wazia saizi nikisema nipe mtu mic huko chini, anaweza kuwa na uwezo wa kutufasiria wokovu ni nini, kwa sababu ni siku nyingi tumefanya hivyo, ni siku nyingi wametufunza. Na kama hakutakuwa mtu, ingekuwa ni ole sana kwa siku zote tunafanya tukikuja kanisani, lakini tukuwe na hiyo kutokuwa na uwezo wa kufunza pia ama wa kujua wokovu ni nini. Maana hatuwezi kuwa tofauti na mtu anabaki nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. So nawazia nikijaribu kushusha mic, nikipea mama mmoja anaweza simama na kutuambia wokovu ni nini. Tunaweza jaribu. So sometimes shule tulikuwa nashika vitu sababu ulikuwa unakuja na kiboko. Kanisani hatukuji na kiboko. Ingekuwa tukuje na kiboko tungechapwa wengi kwa sababu maybe hatushiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nia ya Mungu anatamani neno ikae ndani mwetu. Mbele ya Muslim, mbele ya mpagani, hauwezi defend na maombi. Utadefend ndo na neno la Mungu. Atakuuliza imani yako ni nini? Una repose foundation yako ni gani? Au utaanza kuomba, lakini inabidi uexplain neno la Mungu. Itakuwa ole tukue na maombi mingi lakini tukose neno ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ibrania 5:11 inasema, nina mambo mengi ya kusema juu ya hii kitu na vitu vigumu vya kuexplain, lakini mumeshakuwa wazembe ama mumeshakuwa très lent kwa sababu ya kuwa na understanding ama kuelewa vitu. Kuna baadhi ya vitu Mungu anaweza kuficha sababu kuelewa kwako kunakuwa kwa polepole sana. Ndio maana ni mzuri kuomba Mungu akupe neema ya uelewa wa haraka sana. Tunasemea juu ya wokovu. Watumishi wengi wameshanitangulia na wamesha definir. Hatutabakilia kukudefinir, lakini inabidi tusonge mbele kidogo. Lakini nitagusa definition kidogo kwa sababu ni theme kubwa sana na ni pana. Ilikosanisha makanisa. Kuna makanisa yalitengana juu ya hii theme. Ukisoma historia ya reform ya Martin Luther ni sababu ya wokovu tu. Kuna mahali walikuwa wanahubiri wokovu kupitia matendo, aligundua kama wokovu inapatikana kwa imani, inapatikana kwa neema kwa njia ya imani. Ilibidi atoke kwa Eglise Catholique. So hii theme ni kubwa sana, na tusipokuwa makini tutashindwa kukuwa na misingi halisi ya wokovu, kwa sababu na hii ndio chanzo ya wokovu wetu. Tunasoma Biblia ndani ya kitabu ya Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Tuwe wima kwa heshima ya neno la Mungu. Yohana sura 3 na mstari wake wa 16. Naamini kila mtu yuko na Biblia, na kama huna Biblia andiko iko hapo juu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Tukae kwa heshima ya Mungu.
Amen. Tunaweza kaa. Wokovu ni nini? Naweza sema kama wokovu ni kipawa. Wokovu ni don. Ningekomba ushike hii definition. Wokovu ni kipawa, ni don. Ni kitu kenye umepewa. Na wakisema don ni kitu kenye umepewa bila wewe kutarajia ama kufanyizia nguvu yoyote. Wokovu iko tofauti na recompense. Recompense inakuja wakati unafanya kazi fulani, lakini wokovu haikuji kwa sababu umefanya kazi fulani. Ndio maana tunasema c'est un don. Kwa lugha ya Kigiriki wokovu inatoka mneno inasema soteria. Soteria, na kuko science ya soteriologie, ukisoma ni doctrine ya wokovu. Ni mzuri sana ukisoma soteria. Soteria maana yake nini? Soteria maana yake ni délivrance, conservation, sûreté, sécurité. Ama ni hali. Soteria maana yake ni ukombozi, délivrance, ukombozi, kuhifadhiwa, kukuwa na uhakika na kuchungwa. So, wakati tunasema umeokolewa ama uko na wokovu, wewe ni mtu mwenye ulikuwa délivré, ni mtu mwenye ulihifadhiwa, ukachungwa na ukapewa uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna terme nyingine inakuja ya ndani ya Kigiriki ni aphesis. Wokovu kama aphesis inasema ni kusamehewa dhambi na kusaulikiwa. Wakati unasamehewa dhambi na dhambi yako inasaulikiwa kama mtu mwenye hajawahi tenda dhambi. Tufatane vizuri. Ni mtu mwenye umesamehewa dhambi na dhambi zako wamezisahau, unakuwa kama mtu haujawahi tenda dhambi. Ndio wokovu. Wokovu ni hali ya kuwekwa kando kwa hatari fulani yenye wewe ulipasha kuwa ndani, lakini ukawekwa kando. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu kihalisia, wewe uko hapo, mimi niko hapa. Kihalisia tulipasha kupotea kisheria, kichochote tulipasha kupotea. Wokovu unakujaje? Wanatuambia juu ya terme inaitwa imputation. Ni waliweka sheria ukazivunja, ukashinda kufaulu, tuseme kama hiyo mtihani walikupea. Bwana Yesu asifiwe. Kukakuja mtu mwingine Akafika anaona maisha yako, anaona maybe hiyo mtihani ulifanya wewe ukupasha kupita maybe class sur 100 ulikuwa na 0. Sasa huyo mtu anaangalia hiyo mtihani yako, yeye anakufanyizia hiyo mtihani kwa nafasi yako. Wakati yeye anafanya mtihani kwa nafasi yako, yeye anafaulu, anapata 100 kwa 100. Kwa sababu wewe ulifeli, yeye akafaulu, anapata 100 kwa 100. Sasa kwa sababu yake yeye alipata 100 kwa 100, Mungu anamleta anasema, wewe amini kwa hiyo mtihani yeye alipata. Kwa sababu kiamini kuyako wewe ulipata 0. Wewe amini kwa hiyo 100 kwa 100 yake. Wakati Mungu atakuangalia, hawezi kuona hiyo sufuri yako, lakini ataona 100 kwa 100 ndani yako. Kumaanisha hiyo class unapita. Sio sababu wewe ulifaulu, hapana. Sababu ulikuja kuamini kwa hiyo 100 kwa 100 ya mtu mwingine. Na ndio wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ndani ya wokovu hana kitu chochote. Najua naweza sema vitu peut-être iko un peu compliqué, pastor atabi defend Wednesday. Kwa naamini yeye anazijua. Wa mzeboni wako. Ndani ya plani ya wokovu mwanadamu hana kitu chochote. Twende pole pole. Biblia inatuambia na kitabu cha Ephésiens 2:8-10. Waefeso 2:8-10. Inatuambia tumekombolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo yetu. Tuelewane vizuri. Wala sio kwa matendo yetu, lakini ni kwa neema kwa njia ya imani. Kwa nini neema? Kwa sababu mwanadamu ana uwezo wa kujikomboa kupitia matendo yake. Ndio maana kitabu cha Isaya 64 inasema utakatifu wako mbele ya Mungu ni kama nguo chafu, ni kama nguo iko na mageography matashi. Ndio utakatifu wa mwanadamu mbele ya Mungu. So hiyo matendo unajikaza, usizini, usifanye hivi. Mungu akikuangalia, hiyo utakatifu wako ni kama nguo chafu. So wewe ukijibaze juu ya wewe kutokuzini kwako ndio useme unapata wokovu. Biblia inasema uko deshi na neema au faire partie ku neema. Wokovu inakujaje? Wokovu inakujaje? Tusomee Warumi 10:9. Wokovu inakujaje? Warumi 10:9. Romains 10:9.
Romains chapitre 10, le verset 9, la Bible dit ceci.
Yes.
Kwa sababu mkimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kumwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Wokovu inakujaje? Biblia inasema ukiamini ndani ya moyo wako na ukikiri kwa mdomo wako kama Yesu Kristo alifufuliwa kutoka wafu, utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 4:2. Maana ni kweli, Waebrania 4:2. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao Waliosikia. Warumi anatuambia wakati tunaamini kwa moyo na tunakiri tunapata wokovu. Hapa ni kitu ilinichanganya mimi kidogo. Kwa sababu gani? Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Maneno ya Mungu. Mais pourquoi Waebrania 4:2 inasema wale, wakisema wale ni wana wa Israeli ndani ya jangwa, walisikia pia neno. Neno gani? Lile lile neno lenye sisi tuko nahubiriwa. Lakini wakati ile neno walisikia, alikuwafaa, alikuwapea faida yoyote. Juu ya nini? Ilikosa imani. Swali yangu ni kweli ukikiri kwa mdomo na ukiamini ndio unapata wokovu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia hivyo. Tukipanda juu sana kwa hii teme yetu ya wokovu, mimi niligundua kama kukiri na kuamini sio pekee inaleta wokovu. Beyond kukiri na kuamini kuna kitu na kuna vitu vyenye vinachezeka pale. Tuelewane plani ya wokovu. Kwa sababu kama ingekuwa kweli imani inakuja kwa kusikia, wale watu wenye waliangamiwa jangwani wao pia walisikia hiyo neno la Mungu. Mais pourquoi wakati walisikia, na Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia, hawakupata imani? Kama ni condition iko sine qua non, ukisikia unapata imani. Pourquoi walisikia na wakaangamia? Umewahi jiuliza hiyo maswali? Tusikuwe mashabiki wa Biblia, lakini tuisome na tuulize Mungu maswali. Imani inakuja kwa kusikia. Mais wale walisikia. Mais pourquoi wakati walisikia haikuleta imani na wakaangamia? Pourquoi? Kwa nini? Kwa nini tu? Biblia inajicontredire? Non. Kuko secret pale. Kuko secret. Mpeni ya wokovu, ningependa uelewe, hakuna kitu chochote wewe umefanya. Hakuna kitu chochote kenye mwanadamu amefanya. Hakuna. Walisikia neno lakini haikuwaletea imani, wakaangamia. Na formule ni usikie upate imani. Mais kuko quelque chose qui cloche là-bas. Sasa tukirudi nyuma, Biblia inasema wakati utakiri na unaamini unaokolewa. Ni nani mwenye anapasha kukiri na ni nani anapasha kuamini juu aokolewe? Ni huyo mtu mwenye amehubiriwa. Ni mtu mwenye amehubiriwa neno, ndo akisikia hiyo neno ilete imani ndani mwake, aamini na akiri. Na ingekuwa hiyo ni condition yenye iko sine qua non, tungeokolewa sisi wote duniani. Na kitu unapasha kujua, sio wote wenye watamlaki Bwana, sio wote wenye watakombolewa. Mais pourquoi sio wote watakombolewa? Mais il y a aussi des gens qui ont écouté la parole. Pourquoi hiyo neno walisikia haikuwaletea imani juu wakombolewe? Kuko groupe yenye itaenda jehanamu Na kwa groupe yenye tamulaki Bwana. Mais pourquoi ça? Na mwiyo groupe tena jehanamu kuna wale walikuwa nasikia neno la Mungu. Nadanganya? Nashangaa mnaniangalia sana, nadanganya, nasikia woga, maybe niko naongea vitu yenye na ha? Ndio pale tutakuja kuelewa kama affaire ya wokovu. Niko naogopa kusema hii kitu. Mimi najua watanitetea tu Wednesday. Affaire ya wokovu ni kitu ya prédestination. L'affaire du salut, c'est la prédestination. Hatukombolewi juu tunasikia neno. Hatuokoki juu wanatuhubiri. No. Je n'ai pas la capacité de te sauver. Sina uwezo wa kukuokoa hata nihubiri nikiruka. Celui qui sauve, c'est Dieu. Anayeokoa ni Mungu. Ndio maana affaire ya wokovu ni kitu ya predestination. Biblia inasema nini? Tusome. Tusome. Tusome Biblia. Tusome Waefeso, Ephésiens 1, 4 à 5.
Waefeso sura 1 mstari wa 4 hadi 5, Biblia inasema hivi.
Usome please, usome, usome pale. Usome tafadhali.
Waefeso sura 1 mstari wa 4 hadi 5, Biblia inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
Ndio. Nisikia pale please. Papa rudilia tafadhali.
kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Ndio.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake.
Yes.
Amen.
Amen. Mtasomea Apocalypse 13:8. Apocalypse Ufunuo
Ufunuo sura ngapi?
13:8.
13:8, Ufunuo, Biblia inasema hivi: na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Yes.
Amen.
Amen. Biblia inasema ndani ya kitabu cha Efeso 1:8, 4, kama vile yeye alituchagua kabla nini? Misingi ya dunia iwekwe. Nous avons été prédestinés au salut. Mambo ya wokovu ilikuwa ni mpango wa Mungu peke yake. Na Mungu alituchagua sisi kabla hata ufanye dhambi, kabla. So ukiniambia tu unaokolewa juu ya uzini, mimi nakushangaa. Mungu alikuchagua kabla mama yako na babako hawajazaliwa, kabla hata hii dunia iwekwe, Mungu alikuchagua wewe. Alitupenda wa kwanza. Sasa wakisema mshukuru Mungu juu ya wokovu, nashangaa unakosa cha kusema. Ni kabla wewe ufanye tendo lolote. Ndio maana kitabu cha Warumi anasema Mungu peke yake anamwambia Rebeka, ndani ya tumbo yako muna watoto wawili. Mimi Mungu napenda Yakobo, nachukia Esau. Paulo anauliza, je, kumaanisha Mungu akisema vile ndani yake muna injustice? Paulo anasema ndani ya Mungu hamuna injustice yoyote.
Wakati anapenda moja na anachukia moja. Hiyo inaitwa nini kwa Mungu? Souveraineté. Dieu est souverain. Il fait ce qu'il veut. Hakuna yeyote anaweza msimamisha na msambishe kwa nini ulifanya hivi. No. Na ndani ya mapenzi yake alituchagua sisi kabla misingi ya dunia iwekwe. Juu tufanye nini? Tukue wana wake. Kumaanisha kabla mwanadamu hajaumbwa, kabla mwanadamu hajafanya dhambi, mpango wa wokovu ulikuwa. Sio wakati Adamu alifanya dhambi ndio Mungu akastuka. Mungu akustuka na kitu chochote. Sio ati alianza kufukuzana na mnyama ndo amuchinje, Adamu anapotea. No, Dieu savait toutes choses. Et c'était son plan. Ilikuwa mpango wa Mungu. Sio ati alistuka. Biblia inasema siku ya gharika Mungu alikuwa anakaa tranquillement ku trône yake. Juu ya nini? Akustuka na kitu ati watu wanakufa. No, il savait. Ndo mu prescience ya Mungu. Mungu eko omnipotent, omniscient et omniprésent. Sa mu omniscience yake, muhali yake ya kuelewa kila kitu. Mungu alijua wakati anaumba mwanadamu ataanguka. Kwa sababu Mungu akuumba mwanadamu katika dunia yenye iko perfect. Dunia iko perfect. Cause mwanadamu aliumbwa après chute ya Lucifer, kisha shetani kuanguka. Ndio maana tunaona presence ya ténèbres mu Genèse. Na wakati Mungu alijua anaumba mwanadamu mu dunia yenye iko perfect, alikuwa anajua kwa sababu yeye anajua kila kitu. Un jour, one day mwanadamu atapotoka. C'est pourquoi aliprépare déjà solution ya zambi yake. Biblia inasema mwana kondoo alikuwa amechinjwa kabla misingi ya dunia. So ndani ya wokovu, wokovu wako uliwekwa pale toka hata kabla wewe hujazaliwa, au sijui kama ulikuwa vumbi, I don't know. Mungu akachinja mwana kondoo kabla misingi, kabla dhambi ikuwe, kabla mwanadamu anguke. Mungu aliprepare solution ya dhambi ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Niko napenda kuwa capable kudefinir wokovu. Na ukielewa hii, hiyo stress uko nayo juu ya maisha ya wokovu itakupunguka. Juu wakati wanasema wokovu ni sécurité, ujue kama ushakuwa na sécurité ndani ya Yesu. Mwanadamu hawezi contrôler wokovu wako, ni kitu kilifanyika wewe hujui. Comment est-ce que utacontrôler kitu kilikuja ukijui? Haujui vile kilitengenezwa, haujui vile kiliundwa, haujui vile kiko, aje utakicontrôler? Comment tu peux contrôler le salut? Na ndio maana tunaanza kufika mulevu ya kuchanganya. Sometimes tunaanza kurudi kuhubiri wokovu kupitia matendo. Fanya hivi, no. Hiyo kufanya hivi iko na partie yake. Wokovu iko kando na matendo iko kando. Nous devons être capables de différencier ces deux choses. Tunapaswa kuwa na uwezo wa kutofautisha vitu viwili, matendo na wokovu. Matendo ni dérivé ya wokovu. Matendo ni dérivé ya wokovu, sio wokovu. Unaelewa maana ya dérivé, eh? Ni dérivé ya wokovu, unaielewa, eh? Lakini hiyo sio wokovu. Matendo ni dérivé ya wokovu, sio wokovu. Wokovu iko kando na matendo iko kando. Maintenant, kwa sisi wa Kristo tunapaswa kuwa na hiyo ufahamu wa kutofautisha hizi vitu viwili, matendo na wokovu. Kazi ya matendo ndani ya wokovu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukisema unapata wokovu kupitia matendo, mimi nitakwambia hapana. Wokovu wako ni predestination. Mungu alipanga, Mungu alikuchagua.
Ndio maana Biblia ndani ya kitabu ya Ibrania inasema vitu vinavyoonekana viliumbwa kupitia vitu visivyoonekana. Les choses visibles ont été tirées des choses invisibles. So wakati tunaona mtu ameokoka, wokovu wake ulianzia depuis mu monde spirituel. Ndio kwa maana Yuda hakukuwa na protection spirituelle. Yesu hakumwombea Yuda spirituellement. C'est pourquoi hakukuwa na hiyo roho ya kwenda kutubu. Mais wakati Peter alifanya hiyo dhambi, alimkana. Biblia inasema kama Mungu Yesu Kristo akamwambia Peter, niliona shetani akikuréclamer juu akudribble comme du fromage. Mais mie nilikuombea spirituellement. Pierre alikuwa protégé d'abord. Ndio maana wakati hiyo kitu ilikuja physiquement, haikupata uwezo wa kupeleka kando. Merci mama. Ndio maana yeye hakumwacha Mungu, mais Yuda hakukuwa na couverture spirituelle kwanza. No. Mais nini ilimshinda Yesu kumwombea na Yuda pia? Mais c'était le plan de Dieu. Il est le fils de la perdition. Ni mwana wa upotovu kama uasi kama upotovu. Ndio maana hakumwombea, hakukuwa na couverture spirituelle, hakupata hata ile na mimi nimrudilie Mungu aanza kunisamee. No, hali ya wewe kufanya dhambi na kumrudilia Mungu sio jua unapenda, hapana. Ni Mungu anaweka hiyo nia ndani ya moyo wako, kwa sababu yeye ndo alikuchagua, hapendi upotee. Sio ati juu na kuhubiri na kukumbusha ulitoa mimba. No. Na unaweza toa mimba na nikukumbushe na ushinde kutubu. Na ndani ya wokovu tuko na sécurité na assurance. Jua kukosa assurance, tuko na Wakristo wenye wako na tubu dhambi ya miaka kila siku. Maana mimi nikikumbusha ulifanyaka hivi unaanza kutubu. No, Mungu ameshakusamee, ameshakusamea na kutakasa na kusafisha. Kwa nini nikikopa nikisema oh ulitoanga mimba unaanza kulia? No, Mungu ashakusamee. Nilitoa, Mungu ashanisamee, kwisha maneno. Unapaswa kuwa na hiyo assurance. Mungu ashakusamee. Uliiba, Mungu ashakusamee. Mungu unikumbuke, uniandike tena mkitabu cha uzima. Mungu alikuandika mkitabu cha uzima kabla uokoke, kabla ufanye mema. Sasa kutubu kwetu tunafaa Mungu atuandike mkitabu cha uzima. No, uliandikwa kabla hata uokoke. Wakati ulikuwa bandi, Mungu alikuwa ashakuandika, ndio sasa yeye akaanza kukufuata. Akafuata, utamkamatia wapi? Acha nilete kashida katamrudisha kwa Mungu. Ndio ukagonjwa, mtumishi akakuombea, akakuhubiri, Mungu akakupea imani yake. Mungu ndiye anatupeanga imani juu tuokoke. Anakupea imani ndio unaamini na unakiri. Bila Mungu kupea hiyo imani utakuwa kama wana wa Israeli kwa jangwa, walisikia na wakupata chochote. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuwa na imani na unapaswa utulie ndani ya wokovu. Ukuwe relax. Urelax ndani ya wokovu, hapana kujistress, relax. Unapaswa kurelax ndani ya wokovu wako. Tusome Biblia kidogo. Nimegusa tena. Nimegusa tena. Sawa. Tumalizie hapa. Biblia pia inatupea nafasi ya kutambua na kujua umuhimu wa matendo. Matendo ni muhimu ndani ya wokovu. Basi Biblia inasema Mungu aliumba matendo mema ili wale waliookoka wakuje waifanye, waipratike. Matendo mema yanakusaidia nini ndani ya wokovu? Matendo mema ndio itakusaidia hiyo siku ya trône blanc upate reward. Matendo kazi yake ni juu ya kutupea recompense. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu ya recompense. So Mkristo wote mwenye uliokoka na ukastarehe ukakaa, usishangae hiyo siku ukakosa recompense. Parce que Mungu anatuokoa juu tufanye kazi. Wakati walimfungua huyo punda, walimpanda, Hawakumfungua juu atembee mwile Yerusalemu avimbe, walimtumia. So Mungu anakuokoa juu akutumie, ni juu utumike. Na hiyo kazi yenye unafanya, hiyo matendo ndio itakusaidia siku ya mwisho upate recompense, reward. Ndio maana huko juu tutakuwa tofauti, mataji itaachana. Kuna wenye watangaa kama jua, wenye watangaa kama nyota. Juu ya nini? Kulingana na matendo yako sasa na kazi yenye ulimfanyia Mungu. So kama wewe uko na starehe, hauna chochote ndugu yangu, usishangae uko mtu akutufagilia hiyo barabara ya gold hiyo tuko natembelea pale. Attention, usikuwe kapwampwani mu kingdom. Fanya ange, usikue maybe G4S mu kingdom. Usikuwe tufungulia mageti please. So tumikia Mungu, juu siku atakuja kukureward. Upese na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa uchukue maamuzi ya kumtumikia Mungu. Umtumikie Mungu, sio mtu akutubomea maveste mule ndani, sijui kama utakuwa maveste kama ni makanzo hatujui. Imagine uko ndani ya uko mkingdom, uko nampigia Pastor Paul, hatujui kama tutakuwa nakula ama ni no. Ifo inabidi kila mtu akue mgari yake na mamezo zake. Juu ya nini? Nilihubiri injili, niliokoa watu, nilisaidia watu, nilichukua wayatima, nikawalisha, nikawavisha. Hiyo matendo yako ndio itakufuata sasa huko na upate taji. Ni nani anakuwa determine kumfanyia Mungu kazi juu apate taji siku ya mwisho? Ningeomba uinue mkono. Determination kumfanyia Mungu. Merci. Kumfanyia Mungu kazi upate taji. Yes. Usishangae mzee Delphin kule hatujui atakuwa nani. Hii masoko yake hatuwazi tuko na, lakini hiyo siku tutaonaka hiyo couronne kukichwa. Hey, ebane. Hii ni matiere gani? Haleluya. Na Mungu atubariki sote.